Je, umekwisha kusubscribe kwenye channel ya BG Online TV ili kuendelea kupata habari, vipindi pamoja na matukio ambayo yanakujia kila saa na dakika kwenye chaneli hii? Kama bado, basi tunakusihi mpendwa mtazamaji na msikilizaji kusubscribe ili kuendelea kupata habari, vipindi pamoja na matukio ambayo yanatokea kote duniani. Mpendwa mtazamaji wa BG Online TV, kisha kufuata habari zetu, vipindi pamoja na matukio, ni vizuri pia kushare kwa wengine ili kuendelea kupata yanayoendelea kujiri kupitia chaneli yako hii ya BG Online TV ambayo imejitolea kuendelea kukupa yale yanayojiri kwa saa na dakika. Katika siku hii ya leo tunakuletea ujumbe mkali ambao umetolewa naye Makanaki Kasimbira John. Huu ni kamanda wa vikosi vya wazalendo ambaye ameweka makao yake makuu ndani ya muji wa Uvira. Kwa sasa hivi kamanda Makanaki Kasimbira John akuweka wazi kutokana na kile kilichotanda kwenye mitandao ya kijamii kinachosema kwamba adui M23 anaendelea kujipanga vilivyo dhidi ya vikosi vya wazalendo kwenye maeneo ya shamba za vita. Kamanda Makanaki Kasimbira John kwenye ujumbe wake huu ambao tumekuletea katika siku ya leo amewataka waasi wa M23 kuendelea kujipanga vizuri, kwani vita hivi watoe matumaini ya kuweza kuvishinda. Kuna ujumbe ambao umeendelea kutanda kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba waasi wa M23 wamezidi kujipanga vilivyo na wataenda kushambulia katika maeneo ya muji wa Uvira na sehemu zingine, hasa kama vile kwenye tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Kupitia ujumbe huo, Kamanda Makanaki Kasimbira John, kiongozi wa vikosi vya wazalendo, amesema ya kwamba M23 wasahau katukatu wao kuweza kupata nafasi ya kuweza kupenya ili kuweza kushambulia maeneo ya muji wa Uvira na tarafa la Fizi. Kupitia ujumbe wake huu ameongeza kwamba M23 kama wapo wanajeshi 10,000 basi waongeze vikosi vingine zaidi hata ya 10,000, lakini hakuna eneo lolote lile au njia watakayoipata kwa kuweza kushambulia vijiji ambavyo wanavyotaka kushambulia. Kwenye ujumbe wake huu mara tena amewasii wale ambao wamechukua pesa ya adui M23 na kuambia kwamba pesa walioichukua wataitapika, kwani hakuna chochote kile ambacho watakachofaulu kwa vile walivyochukulia pesa ya adui M23. Kamanda Makanaki Kasimbira John ameendelea kuhakikishia raia wa muji wa Uvira, tarafa la Uvira, tarafa la Fizi na muji wa Baraka ya kwamba hakuna vita ambayo itakayofika kwenye vijiji vyao, hasa ile ya M23 kumiliki vijiji hivyo. Kwenye fursa hii, kwenye ujumbe wake huo ambao Kamanda Makanaki Kasimbira John ametoa, amewataka viongozi wa vikosi vya wazalendo kuongeza nidhamu kwa wanajeshi wao, hasa kuweza kuachana na kuendelea kunyanyasa raia ambao ni nguvu tosha ambayo inaendelea kusaidia kwa wazalendo ili kuendelea kuvishinda vita hivi. Labda nisiwi mwingi wa kuongea zaidi sana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa BG Online TV, basi ninakukaribisha kwanza kumsikiliza mwenyewe alivyoongea mwanzo hadi tamati.
Jambo jambo bakongomani yote, ndiyo na wasalimia katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndiye nawasalimia. Message ya kwanza, kuna message tunasikia adui anajirenforce, adui iko Muvira. Sisi tunapenda kuwaambia message ya adui. Adui kama anayua ni bawili batatu wanajizungurusha wanajigeuza kwa adui, batoto ya mwingine biko Muvira, bo peke barudie kwene balitoka. Ile nawaambia kupitia Yesu Kristo mwa Nazareti. Mwepe mutupe franga za watu zene mulikula, muzitapike, mutakufa bure.
Msahabu kusema kama vita itapiganiwa hapa Uvira, msahabu, msahabu. Na kama M23 inajirenforce basoda 10,000, vraiment bajikaze tena baongeze ingine 10,000. Na kama banajirenforce 20,000, vraiment inabambia kweli mbele ya huyu Mungu wetu tuko tunaomba bajirenforce balete ingine 20,000. Dawa ya moto ni moto. Nasema kuniaba wazalendo, na ni mimi Makanaki Kasimbira John ndiye natuma hii message kupitia Yesu Kristo mwa Nazareti. Siye tuko imara kama vile bendera na tutapigana hadi mwisho. Napenda kuambia kuhusu sécurité ya mwingine yetu ya Uvira. Napenda kuambia wenzetu wazalendo wote wala viongozi wazalendo. Vraiment message napenda kuambia, tuwache batu na amani, tuwache batu na amani, viongozi yote wazalendo, kuanzia hapo Kalundu tunaenda hapo Kimanga, hapo tunaingia hapo kote ya Songo kwa Mwami, tunashuka hapa Kakungwe, tunaingia Mumulongo Centre, tunavuka Kasenga, tunaenda Kavimvira, tunaenda hadi Muplene. Vraiment message napenda kuwaambia tuache kunyanyasa watu. Najianzia kumimi Makanaki mwenyewe na viongozi vingine vyote, tuache kunyanyasa watu, kwa maana batu balalalamika sana ile kuanza funga batu bila shida yoyote, kunyang'anya batu matelefone. Hatuwezi itiwa ba general, hatuwezi itiwa ba colonel. Nafasi kwene unaikala wewe generale mzima, masase ngali nalia pale. Hauwezi ikala nafasi we kiongozi mzima kama vile colonel wala general, angali panaibiwa matelefone. Jana tunapata message ngambo ya Mwami, ngambo ya kule Kimanga, ngambo ya huko Songo, ngambo za Makilibula, matelefone kuibiwa hovyo. Muachane na ile madésordre, tujicomporte kama banaume, tuyue mission yetu ni nini. Mission yetu sio kunyanyasa batu, mission yetu sio kuiba, mission yetu sio kunyang'anya magari za batu. Hapana, mission yetu ni kuleta amani mumungini na kusaidia batu kusalama na kufunga mipaka ya nchi yetu ya Kongo, pasikuwe adui mwene atapita hata afanye namna gani, na ule mwene anayueko naongea na adui atajijua peke yake. Utakula vya imbo utakaza migulu. Ule mweneko na tamaa ya kula rushwa atajisikilia kumuli yake mwenyewe. Ule mweneko na tamaa ya bwizi atajisikilia kumuli yake mwenyewe. Ule iko na roho mbaya na mwingine, bwivu na mwingine, wala fitina na mwingine, atajisikilia kumwili yake mwenyewe. Ule iko na roho ya kulogota logota asiyofunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. Mfuate message tena kwa makini na ifikie kila kiongozi yote ya mzalendo, na yote mzalendo anajua iko hapa mumungini, kiongozi yoyote ya mzalendo vraiment na basi sana, mwambie majeshi waache kunyanyasa watu, mwambie majeshi baache kupiga masase kenyeji, na tusigeuzane kuwa maadui. O FARDC ni adui, huyu ni adui. Mwachane na ile mambo, tuikale chini tufanye kazi na roho moja. Inakuwa busiku kupiga batu mafimbo hovyo. We mzalendo uko mumungini, uko nafanya sécurité, mutu kama anatembea batu ni RFI, acha batu batembee mpaka usubuhi bukuche. Sasa wewe unakamata mutu unakuwa napiga mutu fimbo, uko mutu akunyanyasa tena batu. Mwache batu. Kama unakutana mutu ni mlevi anatoka kubari, mulindie usalama, unamubeba kunyumba hadi kwake, anagonga mlango kama na sababu uliza shefu wa mwaveni, anamulalisha mnyumba usubuhi, anamfikisha kwake. Muache mambo ya kunyanyasa batu. Hatutajiita viongozi ba kunyanyasa batu, ba kunyang'anya batu, ba kuiba batu. Hapana, tujicomporte kama vile viongozi, tuyue mission yetu ni nini, ni opération. Tushimame sie bote twende kwa opération. Acha basoda nusu mumungini, ba bengine bote twende wapi? Kwa opération. Hatutakuwa batu ba viongozi ya majina. Hapana, tunakatala ile.
Yoyote anajua ni kiongozi asimame aende arenforce kule ku char de bataille na togopi kitu hapana. Ile nawaambia kupitia Yesu Kristo mwa Nazareti, mtakufa bure. Na kama M23 inajirenforce basoda 10,000, vraiment bajikaze tena baongeze ingine 10,000. Na kama banajirenforce 20,000, vraiment inabambia kweli mbele ya huyu Mungu wetu tuko tunaomba bajirenforce balete ingine 20,000. Dawa ya moto ni moto. Siye tuko imara kama vile bendera na tutapigana hadi mwisho. Kumbe message napenda kubambia tutie batu na amani. Ngambo ya frontiere, basoda bazalendo biko frontiere, bapolisie biko frontiere, muache kunyanyasa batu, muache batu bapite na usalama. Kama mtu iko na mzigo yake anakupatia ile 1000 francs 2000 francs, muache apite na usalama, muache kushimamisha magari pale ku frontiere. Mtu hawezi pitisha mizigo kama ni karibira, kama ni mizigo ya maji bila kulipa douane, anapasha lipa douane. Kama mtu ashalipa douane, muache batu bapite na mizigo yabo na amani, tusinyanyase batu. Ni ile mambo ya kwa nasema oh, ni adui, ni adui. Jua nini wewe unakamata ule adui, acha kumpiga masasi wala acha kumfunga. Mwache kugeuzana maadui, adui iko iko. Sawa, merci. Ni mimi Makanaki Kasimbira John ndiye napenda kubapatia hiyo message. Na napenda kubambia kama hapa Uvira hapa msahabu ile kondoto ya Farao. Ndo vile napenda kubambia batu mtoshe boga, mfanye makazi. Batu bafanye makazi yabo, ile madata yabo biko banasema, ile madata yabo ile ni ndoto ya Farao, ile madata yabo ile ni ndoto ya Farao, wale barudilie bo peke pale. Dawa ya moto ni moto, na chungu iko kumoto iko natokota. Masikio ya mbuzi inasikiliaka mchungu. Sisi hatuna tatizo na Rwanda, hatuna tatizo na Mnyarwanda, hapana. Sisi tuko kimya, hatupendi vita, lakini vile banakia guso matako ya kobe, bataona kama kobe iko na matako ya makali wala na matako ya makali. Asante, Mungu atubariki. Na message ifika kwa kila kiongozi wa mzalendo na mkongomani yote. Merci.
Mpendwa mtazamaji wa BG Online TV, natumaini kwamba umeweza kumsikiliza vya kutosha sana Kamanda Makanaki Kasimbira John kwa yale ambayo ametoka kuzungumuza. Je, upande wako nachukulia namna gani masemi yake hayo? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakusii mara tena, kama bado kusubscribe basi tunakusii ufanye hivyo kwa kugusa kwenye alama cha kikengele ili uendelee kupata habari zetu, matukio pamoja na vipindi vinavyoelimisha. Na baadaye ukishasikiliza ujumbe wote huu mwanzo mwisho, share kwa watu wengine, na ni vizuri kuacha comment yako hapo chini, tutakuja kuifanyia kazi bila shaka. Hii ni BG Online TV, endelea kutembelea kwenye channel yetu kwa kuendelea kupata mambo mapya kwa kila saa na dakika. Muda huu tunatoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukutanane baadaye panapo majaliwa.